Ya Kalonzo Musyoka. Asante sana.
Asante, asante. Bunge la Wananchi hoye! Gaucho hoye! Bwana Spika hoye! Ni furaha kufika hapa mashinani. Watu wanaongea juu ya bottom up na wajui bottom ni wapi. Sasa kufika kwa bunge la wananchi, hebu angalia. Lakini mjue nyumba sio hoja, kile kina maana ni akili. Ile inatoka hapa mashinani inakuwa ya ajabu. Kwa hivyo tunafurahi kufika hapa leo, na kama Azimio la Umoja nakubali nyinyi muwe independent, mkaribisha wengine, muwe mnawashinda tu kwa mafikira, lakini tungatafuta kweli bunge mashinani ni kitu ya maana sana. Najua kwamba branch yenu iliyoko Mombasa ni very active na watu wote wako kule, na nyinyi ni wananchi wazalendo ajabu. Kwa hivyo tukikutana na Azimio la Umoja One Kenya Summit, nitahakikisha kwamba swala hili la vile ambavyo mnakutana hata angalau kikombe ya chai, sio? Angalau kikombe ya chai na bwana speaker ana put the question. Sasa hapa mimi nilikuwa deputy speaker. Wakenya wamesahau. Nilikuwa speaker for 5 years kabla akina hawa kuzaliwa. Nilikuwa deputy speaker chini ya the late Moses Keino na chini ya the late Arap Ngeno, Professor Ngeno. I was deputy speaker for a full 5 years and I used to put the question. Hapa swali ambalo nitawasilisha kwa hili bunge la wananchi sasa sisi tukiwa sehemu yenu leo ni kwamba wanaotaka bunge la wananchi liendelee waseme aye. Wanaosema aiendelee na isiwe independent waseme no. The ayes have it. Kwa hivyo bunge litaendelea. Bwana Gaucho Ghetto President ataendelea. Si namna hiyo? Kwa hivyo tujue hatuna nia mbaya. Kilicho na maana ni kwamba tunataka Kenya yenye huru, yenye heshima, sio watu kukalia watu kwa mabavu. Hiyo kazi iliisha wakati wa ukoloni, lakini tumepata wakoloni sura mpya, wakoloni mpya ambao wanadhani Kenya ni kampuni. Sijui alisoma katika katiba gani. Hawa wanaitwa Gachiedha. Kwa hivyo lazima tujitokeze, tujitokeze, mjue kwamba tunang'ang'ana kwa sababu ya future ya vijana kama nyinyi. Kama kweli hii serikali, utawala, sio hata serikali, utawala huu kama wanaweza kusema ati wampige tear gas Willy Mutunga aliyekuwa Chief Justice ambaye ana sifa duniani nzima kama reformer.
That shame. Shame on them. Shame on them.
Hawa ni watu ambao wameshindwa na wamepoteza njia. Vile Maanzo amezungumza leo, kesho waende mahakamani na Otiende Amollo wameenda kusema contempt of court proceedings. Wale madirector ambao wameongeza bei ya stima, hata na court imeamua vizuri na fuel, hao kwanza washikwe wawekwe ndani. It is therefore if we are either we are a country under the rule of law or we have a nonsensical kind of a democracy. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa makaribisho yenu, tuko pamoja nanyi, lakini msiwe mnakalia sisi sana, hata kama mimi ni independent, bunge la wananchi, lakini tunajua sauti ya walio wengi ni sauti ya Mungu. Si ni kweli?
Hapo sasa. Hivyo.
Sauti ya walio wengi ya wananchi ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Si muliona vile wananchi hapa walifurika Kamukunji? Muliona? Si nyinyi mulikuwa kule? Hebu niulize, huo umati halaiki hiyo ni Wakenya ambao walikuwa wenda wazimu ama ni Wakenya halisi?
Hawa ni wazalendo.
Ni wazalendo halisi. Kwa hivyo lazima tujue kuna swali katika nchi hii, na swala hilo lazima litatuliwe, na litatatuliwa na Mwenyezi Mungu na wananchi wa Kenya wenyewe.
Wazalendo halisi.
Asanteni sana. Niseme hapa kwa sababu wanachukua ma video hapa. Kuna mjumbe wa Kitui Rural Mheshimiwa Boni Mwalika, unasikia alikuwa katika ile finance committee, na tumesikia habari kwamba hata ile bunge ilipitisha hiyo Finance Act, kumengine wameweka marekebisho huku.
Hey.
Ikipatikana kuna marekebisho mengine ambayo haikuwetwa out kwa bunge, ikataliwe ama ikubalike, ijue that is fraud, kama vile Senator Maanzo alisema. Alafu Mheshimiwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East, Senator Maanzo
Aya.
Mrembo, mrembo na kazi.
na timu kali hapa ya MCAs kutoka Machakos, kutoka Kitui, kutoka hapa Nairobi. Mliona yule mama Muthoni, mama wa Wiper kutoka Mukuru kwa Njenga. Kwa hivyo tuungane, tuungane, tujikomboe. Asante.
Asante. Spika, narudisha hii kitu kwa spika.
Haya, Spika.
Spika, sasa
Eh,